Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wafuatiliaji na watazamaji wa Nooril-hudaa TV, leo tupo hapa katika mtaa huu wa Kiboi katika msikiti maarufu japo ni mpya unaoitwa Masjid Khuzeima ambao unasimamiwa na shekhe wetu jina maarufu Sheikh Khuzeima kwa alivyofahamika, lakini jina lake haswa ni Sheikh Shuaibu, lakini jina lake maarufu ni Sheikh Khuzeima kwa wengi wanaomjua kwa jina hilo. Tupo hapa tumekuja kupata mawili matatu kutoka kwake, kwa sababu wengi tunamuona kwa kupitia mitandao, lakini hatumjui nasaba yake kielimu, hatujui nasaba yake kiuzawa, katokea wapi, amesoma wapi, kwa nani, mpaka leo kuwepo hapa katika mji huu na kuendesha taasisi hii ambayo iko chini yake. Kwa hiyo tunakuomba uwe karibu na sisi uweze kupata faida hii kutoka kwa shekhe. Nafikiri tutamuuliza ambayo tutakuwa tumejaliwa kutokana na muda, na nina imani inshallah tutaweza kusoma kutoka kwake inshallah. Kuwa karibu na channel yako pendwa ya Nooril-hudaa TV, inshallah uweze kupata darasa hii.
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujio wenu na kuniuliza masala kama hayo. Husni dhanni, Mwenyezi Mungu nanyi ajaze kila la kheri, ajalie kila mafanikio mema katika juhudi zenu hizi ambazo kwamba mnazozifanya. Mimi binafsi hasa na nawapenda sana vijana nikiwaona wanashughulika na mambo kama haya ambayo kwamba ya dini na tofauti na kuona vijana washughulika na mambo ya kipuuzi, lakini alhamdulillah kwa sababu nyinyi mmeleleka kivizuri, ndio maana na nyinyi mwafuatizie mambo ya kheri kama haya. Kwa hiyo natoa pongezi yangu kwanza kwenu, kwa Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri katika kazi zenu hizi ambazo kwamba za kueneza mambo ya dini na kuwafuata mashehe na kuwauliza yale ambayo kwamba yanastahiki ambayo kwamba kuulizwa. Mimi binafsi jina langu maarufu naitwa hiyo Khuzeima. Ili jina hili haswa ndio jina langu mimi haswa, kizazi haswa mimi jina langu ni Khuzeima, ni jina la babu yangu mimi. Sasa hili jina la Shuaibu limebandikwa tu kwa sababu ya kama kumwazima huyu babu yangu. Kwa hivyo maarufu ni hiyo Shuaib Said Khuzeima, babangu ni mzee Saidi. Sisi asili yetu haswa kabila ni Riami, kabila yangu ni Riami, tumechanganya na Ugunya, kwamba hapo katika Ugunya ni katika kabila kwamba Al-Ausi, wenyewe watu wa Lamu waita Lausi. Tumechanganya kwa vitu viwili hivyo, watu wa Kenya wenyewe watu wa Bajuni. Kwa hivyo tumechanganya pamoja na hivyo, lakini mama ni Mshirazi na mama yangu mimi imechanganya pande mbili, Ubondei na Mshirazi. Kwetu haswa ni Kigombe, Kigombe njia kwenda Pangani, hapo ndo kwetu. Mimi binafsi kuzaliwa haswa nimezaliwa Pangani. Mama yangu alikuwa amekwenda kule kumfuata mamake, ni mjamzito, ikawa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa mama akasikia kama mwenyewe alivyokuwa akinielezea, ananiambia alikuwa asikia kama alikula maharage, akasikia kama tumbo vile kumchanganya changanyika vile nini, akamshtakia mamake.
Kuwa bwana, mimi nasikia tumbo hapa, kaambia ni yale maharage. Lakini akaona nilipokuwa imezidi, akaambia ah, basi twende hospitalini. Kifika hospitalini, wala kawaambia ni ujauzito huo, ambapo kama sasa umeshafikia wakati wake. Yaani jambo kwamba hata mamangu pia alishangaa kuwa hakupata kujua ule uchungu ule ametoka kwa sababu ya uchungu. Ikawa ni siku ya Ijumaa tena, alhamdulillah, nashukuru, ilikuwa ni siku njema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin tala'at alayhi shams yawmul jumaa, bora siku ambayo kwamba ilitokea na jua ni siku ya Ijumaa. Mimi ndio siku nilipozaliwa, na uzuri zaidi mama mwenyewe anambia nimezaliwa mimi wakati ambapo kwamba ndio mnadi anadi siku ya Ijumaa kuadhiniwa, na mimi huyo ndio natoka. Nikasema alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru kuwa nimezaliwa siku ya Ijumaa. Hii ni fakhri kubwa sana kwangu mimi kuipata bahati kama hiyo. Nashukuru. Kusoma shule nilisoma shule moja tu Muslim School au jumuiya pale kwenye BAKWATA pale, sasa hivi naita hivyo. Ilikuwa zamani ikiitwa Muslim School, barabara 12. Shule nimesoma pale darasa la kwanza mpaka darasa la saba tukasoma pale, lakini ilikuwa sio mzuri sana katika masomo hayo, lakini babangu alikuwa apendelea sana katika mambo ya dini zaidi. Kama ule msikiti wa Kigombe unaoona mwanzilishi ni babangu mwenyewe. Yeye alikuwa alhamdulillah ni mtu wa dini na apenda dini na apenda watu wema. Basi akaanzisha msikiti ule Kigombe barabarani ule pale, akaujenga pale yeye mwenyewe, alhamdulillah rabbil alamin. Na sasa kufariki tukapata fadhili alhamdulillah. Mimi binafsi ni mmojawapo na al-akhi ndugu yangu to Munir Said ni Khuzaima naye yuko Nairobi, tukausimamia ule msikiti kwa ndugu zetu ambao kama Bajaber wakasaidia mpaka msikiti ule ukasimama. Yote ni kwa sababu ya juhudi ambayo kwamba ya mzee wetu aliyokuwa ametuachia sisi, na hii ndio faida ambayo kwamba ya kuzaa watoto ukawasimamia vizuri. Hawa watoto watakuja kukusaidia kesho akhira, au hapa hapa duniani, au waladin salih yad'u lahu. Ikapatikana hilo. Tushukuru sisi mzezi wetu sote sote tulikuwa tumepelekwa kimasomo. Upande wa kwetu sisi ni hapo Kigombe, ndo babangu amezaliwa pale na mamangu amezaliwa pale pale. Sisi asili yetu hasa pale Kigombe ni watu wa kuja, ni watu ambao kwamba wamekuja, lakini mababu zetu walikuwa wameletwa pale Kigombe kama kwamba ni watu walimu wa dini. Familia yetu sisi ndio ilikuwa ni walimu wa dini. Mababu zangu walikuwa wao ndio walikuwa wakisimamia mambo ya kidini, ilikuwa ni ya wao. Hata walikuwa ndio wao ndio makadhi walikuwa ni wao, kila kitu madini ni wao. Sasa ukoo wetu sisi alhamdulillah ulikuwa tokea mababu walikuwa ni hivyo, walikuwa ni katika mambo ya dini, na tushukuru na sisi make mimi niko mimi na ndugu yangu Sheikh Hassan Khuzaima, yeye vile vile alisoma hapa, tukampeleka Lamu Riadha, akamaliza Lamu, akaenda tukampeleka mpaka Tarim Hadhramaut, akasoma kule miaka 7, na sasa alhamdulillah yuko Kigombe kama anaendesha mambo ya dini. Al-akhi ndugu yangu mimi aitwa Munir, naye vile vile amesoma, tumesoma naye kwanza pamoja hapa. Baada ya hapa yeye vile vile akapelekwa Mamburui kwa Ustadh Muhammad Sheikh Said Albidh, akasoma pale akamaliza pale, akaenda akasoma na Lamu Riadha akamaliza, akaenda akasomesha Nairobi. Sasa hivi yuko katika mashughuli zake tu za Nairobi. Huyo ni ndugu yangu kwamba mdogo wangu mimi. Lakini mimi binafsi kwanza katika kusoma nimeanza kusoma hapa Tanga katika barabara 19 kulikuwa kuna chuo kwamba cha Zaharau ambao kwamba wameshikamana ndugu wawili, Sheikh Mwalimu Faki, Mungu amrahamu, watu wa Ndumi hawa, Mwalimu Faki na Sheikh Suleimani Mbwana wa Zaharau, walikuwa wameshikana sana hawa katika barabara 19 pale wakisomesha, ambapo sasa hivi kuna taasisi hii ya Kianswari sehemu ile ile wakisimamiwa na Wazee kadha kadha, kina mzee Mzamilu na wengine wote tulikuwa nakumbuka hivyo. Sisi bado wadogo sana, mimi umri nadhani pale kama miaka 6 miaka 7 yuko pale tukasoma kiasi, kisha nikatolewa pale nikapelekwa madrasa chuo kimoja cha barabara 13 kwa Mwalimu Suleimani, barabara 13 maarufu, yani pale barabara 13. Baada ya hapo ndio kumaliza darasa la saba, ndio mzee wangu akanichukua sasa hivi akanipeleka Lamu, akaenda akanikabidhi kwa Sheikh Hassan Badawi. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana na ndio aliyomsomesha Ustadh Muhammad Sheikh Said al-Bidh. Kwanza nilianza kwake yeye, kisha malengo hasa ni kupelekwa Kipini kwa ustadh wangu Said Ali Muhammad Adnan Al-Ahdali. Huyu ndio mwalimu wangu haswa, ambaye kwamba ndio alikuwa ananisomesha kwake yeye, na nimeishi kwake yeye, nimesoma kwake yeye, nimekulia kwake yeye. Nimeanza kwenda kule nikawa na umri wangu katika umri nilikuwa na miaka 12, umri wangu ni miaka 12 mpaka kuwa ni mtu mzima tena nilikuwa niko kwake yeye huyu ustadhi wangu Said Ali Muhammad Adnan Al-Ahdali na ndugu yake Said Ahmad Muhammad Adnan Al-Ahdali, watu wakubwa katika wanazuoni wakubwa sana katika mji wa Lamu. Lakini huyu alikuwa kwa Kipini, akanilea pale, nimesoma Kipini kwake yeye. Kisha nikaja nikachukuliwa na maombi Ustadh Hussein Badawi. Ustadh Hussein Badawi naye vile vile akaja akaniomba kwa mwalimu wangu Said Ali Muhammad Adnan Al-Ahdali anichukue yeye nikwenda kuongeza masomo yangu. Akanichukua nikawa niko Zaire. Zaire kuna mji mmoja uitwa Bunia. Tukapitia katika Goma, Goma vile vile kwa Bunia. Bunia nilikaa naye miaka 2. Lakini nikisoma kwa Ustadh Hussein Badawi maarufu, yuko taasisi zake yuko Lushoto huko, madrasa yake Rashadi, kitu kama hivyo, kitu majina kama hilo aliasisi Sheikh. Baada ya hapo mimi kurudi ni madrasa ambayo kwamba mimi binafsi nimezisomesha. Nilianza kusomesha mji mmoja tu Mkunumbi, Kenya. Nilisomesha pale kwa nikiwa na umri wa miaka 18, miaka 17 nilianza kusomesha pale, umri wangu ni miaka 17, na ni katika hiyo 77 kwenda kusomesha pale. Baada ya kumaliza masomo yangu Kipini, nikapelekwa na ustadhi wangu Said Ali Muhammad Adnan Al-Ahdali, na ndio alikuwa mlezi wangu na ndio nipeleka huko. Sikuchukua muda mrefu, miezi tu, lakini kisha akanileta katika mji mmoja waitwa Wito, Kenya huko. Hapo nikasomesha huko muda miaka 3 pale pale, alhamdulillah nimesomesha sana kidogo. Baada ya hapo nikaenda nikasomesha Mombasa katika Madrasa Huda ambapo kwamba iko Guraya. Nimesomesha pale katika miaka katika 80, 80, 81 mpaka katika 82 nikaondoka Mombasa nikaelekea Mwingi, sehemu za Ukambani huko Kenya hivi hivi, nikasomesha huko miaka 5, madrasa zikiongozwa na Sheikh Salim bin Ahmad Bajaber, ambao kama sasa hivi tunamuita Pembe, wasimamizi wa Pembe hao. Nikasomesha kule miaka karibu 5, alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya hapo vile vile nikaja nikasomesha Kitui kwa hao hao ambao kwamba kina Bajaber, kwa Sheikh Ahmad Bajaber nikasomesha kwake miaka 5. Nikapata bakhti ya kwenda Saudia kikazi. Nikaenda bakhti, nikapata bakhti, nikasema hii nilikuwa naitafuta fursa hii ya, niende katika ardhi kama zile. Nikaenda Saudia katika mji wa Riyadh kule, alhamdulillah rabbil alamin, nilijiendeleza sana kimasomo na baadhi ya fani nyingi ambazo kwamba nilikuwa sizijui nimezisoma mimi nikiwa Saudia, haswa katika fani ambayo kwamba ya mustalah hadithi nimesoma Saudia, na masomo mengine mengi.
Alhamdulillah, nimesoma kule na huku nikifanya kazi, na malengo makubwa sana kilichopeleka Saudia haswa ni malengo haya haya dini, kuwa nifanye kazi nije nirudi zangu huku mimi niendeleze masala haya ya dini, kwa sababu nilikuwa naona unyonge sana kuko chini na watu wa kulipa, unakuwa kama kwamba wanakupunguzia baadhi ya mambo. Sasa nikaamua mimi mwenyewe sasa binafsi niwe na sehemu yangu mimi mwenyewe. Hata ombi hili niliwahi kumwambia sharifu mmoja tu Muhammad maarufu, alikuwa ni mtu bwana mkubwa sana huyu. Nikamweleza mimi wapi huko Nairobi, mimi na hamu nikadua kwa kweli, niombe Mungu nipate sehemu yangu mimi, na naam, alhamdulillah, nikamwombea Mungu na nikaziona natija kama hizi, na alhamdulillah rabbil alamin. Leo niko na msikiti huu ambao kama Masjid Khuzeima, nimetafutwa na mwanafunzi wangu ambao kama huyo ambao kama nilikuwa nimemsomesha mimi wito sehemu ya pili yangu alisomesha tena mwanamke mmoja kisharifu, akawa hunitafuta miaka na miaka, na siku aliponipata akachukua namba zangu akanipigia simu, niko Saudia, akaniambia bwana, nataka urudi zako huku. Nikamwambia mimi nije nifanye nini? Ananiambia nataka nimekuwekea 500,000 za Kenya ufungue kama ni biashara. Nikamwambia mimi mambo ya biashara sio mudi yangu, mimi haja yangu nipate msikiti. Ame basi hizo, na alhamdulillah ndio nikaitafuta hii ardhi hii hapa liko Kiboi, nikaitafuta hii ardhi hii na nikamjulisha bwana mmoja yuko kule kule Saudia, alikuwa akiitwa Mzee Tuli Mahmud Tuli, alikuwa ni dokta kule Saudia, alikuwa akienda kisomesha watoto wake akienda kiwasomesha watoto wake. Mashallah, alhamdulillah, nimesomesha vizuri. Sasa hivi baadhi ya watoto wake wengine wanakurubia kuimaliza kwa mswafu, yani kwa tahfidh al-Quran, na wako London, wako Amerika, wengine makazi zao huko huko. Alhamdulillah rabbil alamin. Nilipomjulisha kaniambia itafute basi ardhi. Nashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaitafuta ya ardhi nikapata msaada mkubwa kwa huyo Dr. Mahmud Tuli, akanipa pesa taslimu ambapo kwamba kuja takriban dola 10,000 hivyo hivyo, nikanunua hii ardhi tatu hizi, nikanunua hii ardhi tatu alhamdulillah. Nikamjulisha ule mwanafunzi wangu wa kike ambaye kwamba alikuwa atakunipa 500,000 kwa nishanunua hii ardhi. Akatoka Mombasa hapa mpaka hapa Tanga, mimi bado niko Saudia. Akaja akamkabidhi mke wangu 500,000 za Kenya, na mwezi Ramadhani utazungumza haya. Alhamdulillah, kwa sababu nimekaa nao vizuri wao na yule Mungu amemfungulia matajiri, alhamdulillah, ndio akanileta 500,000 hizi, na mimi kule ndo nikaaga Saudia kazini kwangu. Kwa sasa bwana, mimi kwa vile kumeshapatikana jambo kama hili, nimeacha nikatabaruku tena, ndo nikarudi zangu hapa. Nimerudi zangu hapa, tukajenga msikiti huu, umeanza kujengwa huu, mimi siko, ukaanza msingi, alhamdulillah, mpaka kama hivyo mlivyoona, mpaka ukamalizika. Baada ya mwaka wakatokea wenye kutusaidia pia kutumaliza kina Sheikh Mzee Zakaria mpaka tukamaliza madrasa hii. Ni mama mmoja ambaye kwamba alikuwa yuko London, alikuwa na hamu sana mimi nirudi zangu Tanzania, analazimisha rudi bwana ukasomeshe, rudi, ondoka Saudia bwana, ondoka Saudia. Niliporudi zangu hapa amefurahi sana alipoona hivi, alhamdulillah. Naye akaniambia mimi huyu madrasa niache mimi, na yeye ndo alotoa msaada wake, yeye pamoja na marafiki zake, yuko London, aitwa Amira, jina lake aitwa Amira, yeye na wenzake ndio waliosaidia ujenzi kama huu. Na si hayo, amefanya mengi hivi, hata kuna msikiti Kigombe mwingine tumeujenga mpaka tumemaliza. Sasa ni huyu huyu aliotoa msaada, mpaka sasa hivi watu wasaliwa huko ndani, mazulia na kila kitu tumemaliza. Ni huyu huyu tu alojitolea madrasa hii, na huyo huyo ndio aliojenga msikiti kule. Kwa hivyo nashukuru mimi kwa elimu yangu chache ambayo kama nilosoma mimi alhamdulillah nasomesha hapa bure bure bure. Mimi sipendi kuwachaji watu. Watu wengi wananiambia bwana, kwa nini uchukue? Mimi nashindwa kwa sababu mimi mwenyewe alhamdulillah nimesomeshwa bure. Nikasema na mimi bwana, sio watozi. Ndio kaona mtoto mnamuona tuko naye, tulikuwa tuna watoto karibu saba wengine Ni Ramadhani tu kwa sababu wametanguana, alhamdulillah. Na kuna watoto hapa wa kawaida, wengine wako mashule, lakini baada al-maghribi hapa tuna masomo kamili, baada al-maghrib mpaka isha ndo nyakati zangu hasa kusoma, na baada ya salat al-fajr na darasa langu hapo kwamba hapa nalifanya kwa kila siku. Kwa uchache ni hayo. Ilmu nashukuru kwa udogo wangu nilionao, kile kidogo changu ambacho nacho mimi nikasema na mimi hiki nitakitoa kwa wenzangu nilionao, nao wastafidi kwa kile ambacho kwamba na kidogo na natarajia kwa ule udogo wangu wa elimu yangu nilionao ndogo, nao itampa faida yule na ule mwingine ambaye kwamba yeye haikumfikia jambo kama hili. Kwa machache ni hayo tu, na nashukuru ujio wenu. Mwenyezi Mungu ananyi awajaze kila la kheri. Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kuhusu upande wa ukaribu wangu mimi na mashekhe wapo huko mjini Tanga, kwanza nashukuru mimi sikujifunganisha hapa na taasisi yoyote. Mimi nimesema taasisi zote zilizoko hapa ni zangu na wote hawa ni wangu. Mimi mtu jambo lake basi ni langu, awe amenialika au hakunialika, basi mimi naenda. Na nashukuru Zaharau naenda, Rashadi naenda, Tamta nakwenda, Shamsi Maarif naenda, huku Mawa naenda, na taasisi zote ambazo kwamba zilioko hapa Tanga mimi nahudhuria na nashirikiana nao kwa vizuri tu, na alhamdulillah nashukuru wananipa heshima yangu nzuri tu kutokana na kuwa nafungamana na wao. Na Sheikh Rai Nur Huda, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ni jirani yangu sana, ni mtu ambaye kwamba nipenda na mimi nampenda sana, katika watu ambao kwamba jirani yangu hapa, taasisi yake hafanyi jambo bila kunishauri, hafanyi jambo lolote alilofanya isipokuwa ataniita tu, ananiambia bwana, ndugu yangu bwana, kuna jambo kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo tushikana sana, tumeshikamana sana kusema kweli, na alhamdulillah nimeona mara hii ni mshikamano mzuri mzuri sana katika taasisi zetu hizi zilizoko hapa Tanga. Ni mtu wa tarika, alhamdulillah rabbil alamin, na tunashukuru katika msikiti wetu sisi, kwanza huu madhehebu yote yaja, tunapaka ibadhi wanakuja hapa swari sijui nani sijui nani, alhamdulillah wote tuko nao hapa na sisi wenyewe alhamdulillah, japokuwa msikiti wetu ni watu wa tarika na tuendesha kitarika alhamdulillah. Mafungamano kwanza ni na masala ya hafla hizi, mimi sijajaliwa kufanya hafla isipokuwa nimefanya hafla mbili tu. Hafla ya kwanza ya kufungua msikiti na hafla ya pili ambayo kwamba naona kubwa ambayo kwamba nilifanya hapa siku ambayo kwamba namuozesha mtoto wangu Said ambaye kwamba yeye yuko Riyadh, Saudi Arabia, yuko Saudia, yeye ndio hafla nilioifanya hivi, na nimesisitizwa sana, mbona hufanyi wewe hafla? Kwa sababu mpaka dakika hii mimi ninachokipata sana kifikiria katika kuendesha hii sehemu hiyo, mnaona pale ile ardhi ile kule, mnaona kule mbele vile vile nimeinunua mimi kwa pesa zangu na ikaitia katika msikiti huku, ardhi ile kule yote ilikuwa haimo, lakini nikainunua yote kule, na haja mimi kujenga holi la Kiislamu ambapo kwamba mambo yetu sisi kama ni harusi za kisawasawa, kama kuna mtu atafanya wanawake na shughuli zao. Maanake hapa alhamdulillah tuna darasa la wanawake kila siku ya Alhamisi na Ijumaa. Mke wangu mwenyewe binafsi ni mwalimu hapa, asomesha huku Ibadhi kule barabara saba, na ni mudira kule. Yeye ni amejitolea kusomesha siku ya Alhamisi na Ijumaa. Mimi nakutana nao leo wanawake wote tukiwa hapa nasaha hapa tukishirikiana kwa mambo yote hapa Kiboe, alhamdulillah. Sasa vile nimeinua pale kwa sababu ya hilo. Sasa nguvu zangu mimi sasa nazipeleka kule na mimi na tabia moja ambayo kwamba ndio ambayo kwamba kwangu ni nzito sana, nashindwa kwenda kujiangusha kwa watu, kwenda kwamba jamani, nimekuja nisaidieni, nisaidieni, nimekuja hivi hivi. Hili jambo hili mimi lanishinda, Yanishinda kusema kweli kwenda kuwafuata hivi. Ndio maana kuona sijafanya mimi hafla yoyote ya hapa kuhusu mambo kama haya ambayo kama ulioniuliza, sijafanya kabisa, kwa sababu naona gharama yake afadhali niyafanyie huku. Bado mimi na mimi, lakini nia ipo na nitafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anipe umri tu, lakini inshallah na huko inshallah. Kuhusu huyu umoja wa mashekhe, nafanya kuwasikia hao wasimamizi wa hayo mambo hayo, kwa kuna umoja, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kunifuata mimi kuja kuniandikisha mimi katika masala kama hayo, bado hawajanijia mimi, lakini nayasikia ya kuyasikia lakini bado bali naunga mkono umoja siku zote, umoja kwa ni mzuri, naunga mkono, lakini mimi kujiwa na hao kama wasimamizi hawajanijia, nayasikia tu yakizungumzwa katika mahafla, jamani, kuna umoja wa mashehe, kuna umoja wa walimu lakini sijafuatwa mimi kujulishwa jambo kama hili.
Ama kwa hakika, baada ya kutumia dakika kadhaa kupata kusoma kwa Shekhe Khuzaima ambaye jina hilo maarufu ndio analolitumia sana. Baada ya kusoma kupitia kwake kupata silsila ya uzawa wake, lakini kupata silsila ya wapi yametokea na kupata silsila ya mpaka kufikia hapa kielimu, kinasaba na hata kiushirikiano wa kijamii. Tumeona na tutaendelea inshallah kuwa naye pamoja kuweza kujifunza mengi kupitia kwake yeye. Nafikiri tuwe pamoja na chaneli yetu hii kwa ajili ya kusoma zaidi. Baada ya shekhe huyu kutakuwa na shekhe mwingine tunayemtegemea kumfuata, tutawaletea kwamba ni shekhe nani baada ya shekhe huyu inshallah. Ni mimi ripota wako Kanal Abdul, hapa ni Nooril-hudaa TV. Karibu sana inshallah kwa ajili ya maarifa na elimu inshallah.